Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya, mambo vipi bana? Mambo vipi? Bana tumeshuhudia hapa dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii, mechi ambayo imemalizika kwa bao la Albert Kangwanda, nyota huyu MVP wa zamani wa ligi ya Zambia. Msimu uliopita tu Albert Kangwanda alikuwa ni MVP wa ligi ya pale Zambia, na leo kawafunga Simba bao dakika ya 31 ya mchezo mara baada ya safu ya ulinzi kufanya makosa, mpira wa cross iliyochongwa na Chadrack Boka Isaka Mede Mede ambaye alipiga cross kama mpira unatoka hivi, akamaliza cross ambayo ilienda kupigwa kichwa vizuri na Albert Kangwanda na mpira ukajaa kambani, na moja kwa moja Simba anapoteza mechi ya leo. Na Simba bana watajilaumu wenyewe, na sijajua Simba wana shida gani, kwa sababu kipindi cha kwanza dakika zile 15 pale Simba alidominate mpira, yani alidominate mchezo kabisa, kwa maana aliushika mchezo, na pengine tukawa tunataka tuzungumze kwamba labda kuna namna ambavyo alikuwa anataka kupata matokeo, na kama angekazia katika zile dakika kuanzia 7 hadi 15 pengine Simba angekuwa na magoli hata mawili, lakini walikuwa na papara sana. Wachezaji wakifika ndani ya box pale wanajidondosha, hawana organization nzuri, poor communication, mawasiliano yao hayakuwa mazuri pia. Mwisho wa siku wanafungwa na Yanga ambayo leo walionekana kama wako dhaifu kipindi cha kwanza, kwa maana katika zile dakika 15 Yanga waliwaachia Simba wacheze mpira kama kawaida yao huwa inavyokuwa. Leo Simba anavuliwa nguo hadharani, kwa maana anakubali kuchezewa mpira. Simba anamruhusu Yanga acheze kuanzia dakika 15 zilivyotamatika kwenda 30 pale Simba akamtupia Yanga mpira, akamwachia Yanga acheze mpira. Yani Yanga sasa ndo akawa na miliki, akawa na control ile pressure. Mtu kama Duke Abuya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wakawa wanaonekana wako bora sana katika kutuliza sasa ile tempo ambayo Simba walikuwa wamekuja nayo. Libasse Gueye, Anicet Oura kwenye pressure, Chama Clatous kwenye pressure kubwa sana, lakini Ibrahim Jabar bonge moja la mchezaji alikuwa na utulivu mkubwa sana, piga sana pasi ambazo zilikuwa zina maana sana, lakini ndio hivyo watu walikuwa wazitumii zile nafasi, na Simba leo alikuwa anacheza kama wako pungufu. Mtu kama Ibrahim Doumbia pale mbele hajakuwa na athari yoyote, yani alikuwa kazi yake ni kurukaruka tu, na huyu ni mchezaji mzuri, alifaa vizuri kwa ligi ya mahali, lakini ameshaingiwa na pressure za Waswahili wa Tanzania, ameshaingiwa na pressure za Simba na Yanga. Jamaa hajiamini kabisa, yani anaonekana ni mchezaji ambaye yuko disappointment kabisa uwanjani, yani haelewi kabisa anapaswa kufanya nini. Amecheza very very poor leo, hakuwa na shot on target, hakuwa na lolote ambalo alikuwa anajaribu kufanya. Receiving zake mbovu, hana utulivu, anahama katika position, mara anaenda upande wa kushoto, mara anaenda kulia, mipira ikipigwa katika eneo lake pale shimoni hakuna mtu. Kwa hiyo Simba leo kama vile walikuwa wanajikaba, yani kama vile walikuwa wako pungufu hivi katika eneo la ushambuliaji, na kocha hajamwanzisha Elie Mpanzu. Anasema Elie Mpanzu alionekana mazoezini hakuwa fiti 100%, ndio maana leo hajamwanzisha, badala yake akamtumia mtu kama Ibrahim Doumbia kama namba 9 kamili, kwa maana typical namba 9. Baadaye Elie Mpanzu ndo anakuja kuingia, Chama anatoka, Libasa anatoka, mambo yanaharibika. Kwa upande wa Simba wao wamejichanganya wenyewe, yani hakuna kazi ngumu duniani kama ya kuwatetea Simba. Unajua Simba ndio timu pekee ambayo unaweza ukaitetea na mwisho wa siku ikakuaibisha ama ikakuvua nguo. Mimi kama Friji Bovu niseme wazi kabisa, kuanzia leo sitafanya biashara ya kuanza kuizungumzia kuipakapaka sijui Simba mafuta, sijui Simba wako vizuri. Nataka sasa hivi niongee uhalisia kabisa wa mambo. Simba wana changamoto kubwa sana katika eneo la uongozi. Wamejitoa mchezoni wao wenyewe. Kwanza walianza kujitoa mchezoni, Mangungu alitisha ile mkutano wake kule, akafanya uchaguzi wake kule wa kihuni, uchaguzi ambao baadaye wakaanza kutupiana maneno yeye na Magori, wakaanza kutoana kwenye mchezo muda mrefu tu. Lakini hapo hapo wanaruhusu Selemani Mwalimu anachukuliwa kambini. Just imagine. Yaani mchezaji angechukuliwa na timu nyingine, it's all and good. Lakini Selemani Mwalimu anafanya mazoezi na Simba, eti viongozi wa Simba bila kujua, pasipo kujua, Yanga wanafanya mazungumzo naye na wanambeba mchezaji kirahisi rahisi tu. Yaani simple simple tu namna hiyo, wanambeba mchezaji Selemani Mwalimu. Wachezaji wanatoka mchezoni kwamba inawezekana vipi mchezaji mwenzetu anachukuliwa kambini. Inaenda kuanza kuwatafuna kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye dressing room mpaka uwanjani. Wachezaji wanacheza wakiwa na mambo mengi kichwani wanafikiria.
Benchi la ufundi limeshindwa kutuliza pressure ya wachezaji. Viongozi wameshindwa kutuliza pressure ya wachezaji. Viongozi wenyewe wamekuwa hawana utulivu. Usajili unatakiwa kufanyika, wanasema pesa ziko benki. Zinaenda kupigwa tu siasa pale uwanjani. Siasa, siasa, siasa. Hotuba ya Simba Day ni siasa, siasa, siasa. Leo Selemani Mwalimu ameenda Yanga, amebeba kombe, anafurahi tu, anacheka tu, yani anaenjoy maisha. Anawazodoa Simba. Viongozi wa Simba kiusema ukweli wako very very poor, hawako organized. Na ukisikia poor leadership ndo hii. Simba wanapaswa kuvunja kabisa safu yao ya uongozi kwa sababu wanashindwa kuwafunga Yanga, lakini vile vile Yanga wanawafanyia umafia. Imagine. Yani Yanga anakufanyia umafia, anamchukua mchezaji wako Selemani Mwalimu ambaye wewe umemtambulisha hadi mara mbili. Umemtambulisha mara ya kwanza, ukamtambulisha Simba Day kwa maana ulikuwa unamhitaji. Alafu Young Africans wanakuja wanambeba mchezaji kwenye mazoezi. Wanambeba mchezaji kwenye mazoezi. Ninyi mnacheka cheka tu. Viongozi wanasema oh, mchezaji gani huyo? Hamna mchezaji nini? Magori anaongea shit, anaongea vitu vya hovyo kabisa kama kiongozi wa mpira. Huwezi kusema eti Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida, mchezaji gani huyo, ndo nani kwanza? Yaani unamkataa wakati mmemtambulisha hadi mara mbili. Halafu leo hajacheza Selemani, lakini ameenda timu ambayo ina viongozi vijana wenye uchu, wenye matamanio ya kufanya makubwa, wanachukua kombe, Sele anafurahi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanapaswa kuvunja kabisa safu yao ya uongozi, waanze upya. Hawana uongozi pale. Hawana uongozi pale. Faisal Salum alishakubali kabisa kwenda Simba. Na kama leo deal la Faisal Salum halitakamilika, hakuna haja ya kuwa na viongozi pale. Kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kiko tayari, kila kitu kimekamilika. Utawaambia nini watu? Yaani ufungwe na Yanga bado ushindwe kumtambulisha Faisal Salum ambaye tayari mazungumzo Faisal alishapokea, kila kitu kilishakwenda sawa, kila kitu kilikuwa kiko tayari. Kama watashindwa hadi kufikia kesho kumtambulisha Faisal Salum, then hakuna kitu cha maana ambacho wanakifanya zaidi, watakuwa tu ndio hivyo tena, wanakuwa wanazugazuga pale, watakuwa tu wanapiga pesa. Yaani hakuna cha maana ambacho inafanyika zaidi, watu wanataka kulewa madaraka. Yanga wataendelea kudominate soka la Tanzania, watachukua sana haya makombe, yani watawasumbua sana kwa sababu wameshajua udhaifu wao uko wapi, wameshajua changamoto ya Simba iko wapi katika eneo la uongozi. Kuna watu pale Simba wanatoboa mtumbwi. Mimi nakwambia leo baada ya Simba kupasuka, kuna baadhi ya viongozi watakuwa wanafurahia sana leo. Yaani sio tu kufurahia, watakuwa wanapiga shangwe sana leo. Sio tu shangwe, watakuwa wana enjoy yani. Yani watakuwa wanasema afadhali tumefungwa. Yaani viongozi wako pale Simba wanasema hivyo kwamba afadhali tumefungwa. Afadhali tumefungwa. Poor leadership. Poor, poor, poor leadership. Yanga wachezaji wao wana fighting spirit. Yaani wachezaji wana fighting spirit. Simba wamewakamia sana kipindi cha kwanza. Kamia mno. Kamia mno. Wewe angalia namna ambavyo Ibrahim Jabbar alivyokuwa anapiga pasi. Utamlaumu vipi Ibrahim Jabbar? Bonge moja la mchezaji, kiungo pale Simba mpata, lakini wengine walikuwa wanafanya nini? Libasege anawanao anakaa sana na mpira mguuni. Hata kama unajua sio unacheza kwa sifa. Angalia namna ambavyo Ali Setura anakaa na mali sana mguuni. Very poor. Yaani hakuna cha maana ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi Simba Sports Club wana kazi kubwa ya kufanya. Yaani wana kazi kubwa sana ya kufanya. Katika eneo lao la uongozi wanapaswa kubadilisha haraka iwezekanavyo. Mohamed Dewji kama kazi itakuwa imemshinda awachie pia hii timu, kwa sababu mwisho wa siku hamna la maana ambalo linafanyika. Yaani kila siku ni eka eka, utasikia leo vurugu fulani, leo fulani kakorofishana fulani, fulani kasijui kafanyaje, fulani sijui kafanyaje. Wananchi wanaendelea kubeba makombe. Watabeba makombe hadi watachoka. Wachezaji wao wa kigeni wamekuja, wana fighting spirit, wana endurance, wana uvumilivu. Wamekuja wameonyesha pale mchezo mzuri. Lakini je, Simba wamefanya nini? Ukiwauliza Simba wamefanya nini, mchezaji gani aliyoperform Simba? Mimi nakwambia ni Ibrahim Jabbar peke yake, yule namba 8 ndio aliyoperform vizuri kuliko wengine. So poor, poor performance kwa Simba. Poor, poor performance. Na wasiposhtuka Yanga atachukua back to back mara 10 mfululizo.
Crazy Rocket now available on PMBet.